Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Msimu huu wa wapendanao umekuwa msimu mzuri sana kwa wale ambao wamependana, eh? Unaambiwa Valentine Day inakuwa kwa wale ambao wanapendana tu. So nadhani asilimia kubwa ya watu wengi msimu huu umewakuta wakiwa kwenye furaha ya penzi zito sana. So leo nimekusogezea couple ambazo binafsi zimenikosha na kuweza kunifurahisha kinoma noma. Bana, couple hizi ambazo mtazionyesha hapa sio kwamba ndo zote au ndo zilikuwa kali tu, hapana, but naonyesha couple ambazo chache ambazo nimezipata na nimepata fursa ya kuzisogeza kwenu ambazo binafsi nimezifurahia kabisa. Ya couple ambayo nimeona hapa ya kwanza ni ya bwana Anzu Records. Anzu bana amefanya vizuri sana kwenye msimu huu wa Valentine Day, au tuseme msimu wa Valentine amefanya vizuri sana kwa sababu ya couple yake imekuwa couple ambayo imetazamwa na imezungumziwa zaidi, imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Anzu bana ameweza kuonesha bebe wake ambaye alikuja kumsurprise au kumpokea au kumsupport kwenye birthday yake. So tumeona video nyingi sana ambazo waliziposti kule Instagram na maeneo mengine. So nimpe hongera sana, shout out sana kwa bwana Anzu Records kwa sababu umeweka wazi mtu wako. Valentine hii imekuwa nzuri kwao. Lakini pia kuna couple nyingine hapa ya Bibi Rebo number 1, yeye ndo queen yeye. So amekuwa akimpost sana huyu jamaa yake ambaye amemchagua yeye. So niwape hongera sana kwa sababu waliweza kupendezana kwenye Valentine hii. Tumeona Rebo na mtu wake. Yeah, na Rebo mara nyingi anakuwa akimposti jamaa, inaonekana amemkubali sana huyu mwamba au mshikaji. Kwa hiyo tumpe hongera sana Rebo na mtu wake, kweli kweli wameweza kupendezana katika msimu huu wa Valentine. So shout out sana kwao. Lakini pia nimeona Princess Lajoie na Rich Classic. Sijui wawili hawa wana uhusiano au vipi, lakini nimeona pia walikuwa pamoja huko Kansas City na kina Rebo kwenye sikukuu ya wapendanao ambao walifanya kule Kansas City. Nadhani waliweza kujikusanya vijana wa Kansas wakaamua kuanzisha kitu na kufanya kitu kizuri ambacho kinaitwa Valentine Day, ambao wameweza kufanya party kubwa huko Kansas City. So Rebo alikuwa na Lajoie, walikuwa wamevalia sare sare, lakini pia hao vijana wawili kama Rich Classic na jamaa mwingine walikuwa wamevalia sare sare, so waliambatana mtu nne. So sijui wawili hao kama wana uhusiano wowote kama unavyoona kwenye picha hapo. Ya, lakini pia kuna couple nyingine hapa ya bwana Muta Siwatwa. Muta Siwatwa ni moja kati ya vijana ambao sasa hivi wanategemea kufunga harusi au ndoa. Tutakuwa kwenye wedding kali hapo ya Aidao Boys, tutakuwa pale tutadensi sana, au sio? Lakini pia wazuri timu watakuwa pale kudensi. So wawili hawa wameweza kupendezana kwenye msimu huu wa Valentine. Yeah, so niwape hongera sana kwa sababu wamependezana kweli kweli. Ya, lakini pia wengine hapa ni hii couple hapa imeweza kutisha kweli kweli. Ni couple ambayo inafanya vizuri kwa sasa. So wameweza kupendezana hawa wawili hawa. Hongera sana kwao kwa sababu wametisha kweli kweli. Wametisha kinoma noma. Ya, wameendana. Unajua kwenye msimu huu wapendanao wachache sana ambao hawakuonyesha watu wao, ila wengi wamekuwa wazi kuwaonesha. Na ukimpenda mtu ndugu yangu, kwa nini unamficha? Kuachana ni matokeo. Lazima umuoneshe mtu wako kwa dunia kwamba huyu ndo mtu wangu ninayempenda. So ni vizuri sana. Na kuna wale wengine ambao wamesherehekea Valentine tayari ni mke na mume. Hongera sana kwa watu kama hao, lakini pia wale ambao bado wako kwenye mahusiano tu, hongereni sana, lakini pia tunawaombea Mungu awabariki kwa sababu ya lengo la wengi kwenye mahusiano ni kufikia hatua ya ndoa. So couple nyingine hii hapa tunaiona ni couple ambayo imetisha sana kabisa. Wameweza kupendezana kweli kweli. Ni moja kati ya couple ambazo zimefanya vizuri kwenye msimu huu wa wapendanao. Ya couple nyingine hii hapa ni ya huyu jamaa ambaye amempatia mpenzi wake huwa. Ya, lakini pia kwenye hii picha nyingine wamesimama. Couple hii imeweza kunikosha sana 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 sana. Hongereni sana sana kwenu. Lakini pia kuna couple nyingine moja hii hapa. Bana, hawa nao wameweza kutisha kweli kweli. Wameweza kutisha kinoma noma. Ni moja kati ya couple ambazo zimefanya vizuri kinoma noma. So niwape hongera kwa sababu wameweza kupendezana, lakini pia wamewekana wazi, au sio? So Couple ni nyingi ndugu zangu, siwezi kuzimaliza, lakini tunawapongeza sana wote ambao waweza kushiriki msimu huu wa Valentine, msimu wa wapendanao, msimu mzuri kabisa. So shout out sana kwenu wote ambao wameweza kusherekea, lakini pia couple ni nyingi, siwezi kuzimaliza. Najua nyingi zilikuwa couple zilizoendana, wamefanya vizuri, wamependezana na walijiachia kweli kweli. So sio kazi rahisi kuwaposti wote, lakini pia kwa kuwakilisha wote tumeweka hao wachache. Basi tunaomba uendelee kutusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata new updates zetu. Hii hapa ni Sun TV, lakini pia kwenye platform zote kuanzia hapa YouTube na maeneo mengine tunapatikana kwa jina la Shabani Osée Ngena. Hilo ndilo jina tunalotumia. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, subscribe, like na kucomment. Lakini pia tunao masikitiko ya msiba ya mzee wetu Bruno ambaye ameweza kutuacha huko katika state ya Indianapolis. So tutoe pole kubwa kwa familia, lakini pia tunatoa pole kwa watu wa Indianapolis, bila kusahau kanisa kwa jumla na ndugu wote. Mungu ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane, bila kumsahau Daisy Classic. Tuko bien, bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.